Kiongozi mkuu wa 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia na mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN, Mtukufu Aga Khan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Mtukufu Aga Khan anayefahamika kama Karim Al-Hussaini Aga Khan wa nne alifariki dunia jana Jumanne Februari 4, 2025 jijini Lisbon, Ureno, akiwa amezungukwa na familia yake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya umma, baada ya kifo cha mfalme huyo, Imamu wa 50 wa madhehebu ya Shia Ismailia atatangazwa kurithi mikoba ya Aga Khan wa nne. Enzi za uhai wake, Mtukufu Aga Khan alifahamika kutokana na mchango wake kwenye shughuli zinazochangia kuimarisha ustawi wa maisha ya binadamu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Na nukuu, kipindi chote cha uhai wake duniani, Aga Khan wa nne alikuwa akisisitiza Uislamu ni fikra na imani inayohitaji kujitoa na uhimilivu na kuendeleza utu wa mwanadamu, imesema taarifa rasmi kutoka nchini Ureno. Kiongozi huyo alizaliwa Disemba 13, 1936 jijini Geneva, Switzerland, katika familia ya Ali Khan na Joan Yarde Bulla ambaye ni mzaliwa wa Uingereza. Karim aliishi maisha yake ya utotoni jijini Nairobi nchini Kenya. Kutokana na kuishi katika ukanda wa Afrika Mashariki, mchango wake ulionekana kwa kuanzisha taasisi za Aga Khan zilizoleta tija na manufaa mbalimbali kwa umma katika ukanda huo. Kutokana na shughuli za kielimu, Aga Khan alijikuta nchini Switzerland ambako alipata elimu ya dini katika shule ya Le Rosey, kisha kujiunga na chuo kikuu cha Harvard kilichopo nchini Marekani. Wakati baba yake anafariki dunia, Karim alikuwa masomoni akibobea katika imani ya Kiislamu katika chuo hicho, huku akiwa mrithi wa 49 wa nafasi ya imamu wa madhehebu ya Ismailia. Karim katika umri mdogo alikatisha ndoto yake ya kuwa mchezaji wa soka na kuendelea na elimu katika ngazi ya uzamivu, yani PhD chuoni Harvard. Alilazimika kukatisha ndoto hizo baada ya kuteuliwa kurithi mikoba ya uongozi wa kiroho wa mamilioni ya waumini wa madhehebu hayo ambayo wakati huo yalikuwa yamesambaa maeneo mengi ulimwenguni, hususan India, Kenya, Pakistan, Bangladesh, Misri, Canada na Jumuiya ya Kisovieti yaani Urusi. Akiwa kiongozi wa kiroho, alitwishwa jukumu la kuwa imamu 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia, wadhifa ambao aliutumikia kwa udi na uvumba. Hata hivyo, wajibu wake haukuishia kuwa kiongozi wa kidini, bali alikuwa mwanzilishi wa shughuli mbalimbali zilizoleta mabadiliko ulimwenguni, hususan kwenye sekta ya afya, utamaduni, elimu, habari na maendeleo ya jamii katika ukanda zote duniani. Maendeleo mengine aliyoyagusa ni pamoja na sekta ya uwezeshaji kiuchumi ambako aliibua mikakati ya kuongeza ustawi katika jamii. Mtukufu Aga Khan ameacha nembo isiyofutika maeneo mbalimbali duniani, hususan nchini Kenya na Tanzania ambako alianzisha taasisi mbalimbali zilizoleta mchango mkubwa katika maisha ya raia wa nchi hiyo. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na shule za Aga Khan, chuo kikuu cha Aga Khan, vyote vilianzishwa ikiwa ni ishara ya kujitoa kwake kuikomboa jamii ya eneo husika. Pia alianzisha mfuko wa maendeleo ya kiuchumi wa Aga Khan AKFED. Mfuko huo ulichochea maendeleo endelevu huku akitumia kauli yake ya AKFED hailengi kutengeneza faida ila ni mpango wa maendeleo ya kesho. Mwisho wa kunukuu. Pia ni mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN ambao umeleta tija maeneo mbalimbali hususan katika sekta ya afya, elimu na utamaduni, hususan uwezeshaji wa kiuchumi maeneo ya vijijini nchini Tanzania na Kenya. Uwepo wa Aga Khan nchini Tanzania unaonekana kupitia uanzishwaji wa kampuni mbalimbali ikiwemo Mwananchi Communications Limited MCL, hospitali za Aga Khan na miradi mbalimbali katika sekta ya afya na elimu. Nchini Kenya, mchango wake unaonekana kupitia taasisi na kampuni mbalimbali za uwekezaji ikiwemo kampuni ya National Media Group NMG na viwanda mbalimbali ikiwemo Industrial Promotion Services Kenya Limited, Allpack Industries Limited, Farmers Choice Limited, Premier Food Industries Limited na Tourism Promotion Services Eastern Africa Limited na vingine. AKDN pia imeleta mchango katika jamii za maeneo mbalimbali hususan barani Afrika, Asia, Mashariki ya Kati na kuzifikia jamii zilizosahaulika katika maeneo hayo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.